Ebana, mambo vipi watu wangu wa nguvu? Leo nimekuja jikoni kwa Mama Mjengo. Najua Mama Mjengo ana mashabiki wengi, ana fans wengi, ana watu wengi wanamfuatilia kutoka kwenye mitandao ya kijamii na sehemu zingine mbalimbali. Najua mko so excited, mna shauku, mna hali kubwa ya kutaka kujua mambo mengi kuhusu Mama Mjengo. Ni mimi mtangazaji wako Baba Mjengo kutoka Mama Mjengo Online TV. Mama Mjengo, mambo vipi?
Poa sana baba Mjengo, karibu sana, karibu sana jikoni kwangu. Naona leo umenivamia. Karibu sana. Unatumia kinywaji gani? Mimi nakunywa soda ya strawberry, lakini pia niko na soda za machungwa. Sasa sijui utapenda soda ya strawberry au ya machungwa.
Mimi Mama Mjengo naomba soda ya machungwa kama itakuwepo.
Okay, baba Mjengo, ngoja nikuletee soda ya machungwa. Karibu sana baba Mjengo, hii ni soda ya machungwa na glasi yake hiyo.
Oh, asante sana Mama Mjengo, asante sana sana sana.
Karibu.
Mama Mjengo umependeza.
Asante sana baba Mjengo, mimi napenda kupendeza. Asante, karibu sana.
Oh, asante sana. Naona unajiandaa unapika na mapishi gani leo?
Leo nitapika vitumbua vya nazi, na hapa nimeshaandaa mchele wangu ambao nimeuroweka na nitaanza kupika muda sio mrefu. Karibu sana.
Okay. Hongera sana, hongera sana. Mama Mjengo, una mashabiki wengi wanakufuatilia, wanakupenda,
Asante sana. Ndio, ndio, hata mimi nawapenda pia.
wana shauku kubwa, wako so excited kwa siku hii ya leo kutaka kujua mambo mengi kuhusu wewe.
Ndio, nakusikia. Karibu sana.
So, swali la kwanza Mama Mjengo, kwa nini ukipika unapenda kuvaa gloves?
Asante sana Baba Mjengo kwa swali lako. Mimi napenda kuvaa gloves kwa sababu hizi gloves zinanisaidia kupika kwa usafi zaidi. Ninapovaa gloves najisikia napika vizuri na pia mikono yangu haichafuki chafuki kwa sababu mimi napika karibia kila siku. Natumia malimao, chumvi, mafuta, naosha vitu vingi kwenye maji. Kwa hiyo mikono ya mwanamke inatakiwa kuwa soft. Malimao, chumvi, maji yanaharibu sana ngozi ya mwanamke. Kwa hiyo mimi napenda sana kuvaa gloves. Kwanza napika kwa usafi zaidi na pia napenda mikono yangu inakuwa soft na mizuri. Mfano hata ukienda katika ma restaurant makubwa au mahotel huwa lazima wavae gloves. Kama hakuna mpishi ambaye anafanya kazi katika restaurant kubwa au hoteli kubwa ambaye havai gloves. Wapishi wote ni lazima wavae gloves kwa sababu gloves inakufanya upike kwa usafi zaidi.
Sawa Mama Mjengo. Na je, ukiwa unapika huwa unatumia gloves ngapi kwenye mapishi yako?
Asante sana kwa swali lako. Mimi kwa siku naweza kutumia hata gloves pea 5 hadi 6 au hata pea 1. Inategemea na mapishi ambayo napika kwa wakati huo. Ninapofanya shopping ya chakula huwa nanunua maboksi 3 hadi 5 kwa mwezi, ambalo boksi moja linakuwa na gloves 100. Kwa hiyo ninapomaliza kupika huwa natupa gloves zangu, sizirudii. Mfano kama hapa nitapika vitumbua, basi nikimaliza kupika vitumbua nitatupa gloves zangu. Na kama labda natengeneza samaki, nikimaliza kutengeneza samaki natupa gloves zangu. Kwa hiyo gloves ambazo natumia kwa siku inategemea na mapishi kwa siku hiyo. Inaweza ikazidi pea 3, 4 hadi 5. Na ndio maana huwa nanunua maboksi hadi 5 kwa mwezi.
Okay. Na Mama Mjengo, watu wengi wanajua, wanakuona unajua kupika, hata mimi mwenyewe chakula chako nakila nakiona ni kitamu sana sana sana, na watu wengi unawafundisha, watu wengi wanapata elimu kupitia wewe, unawafundisha kuhusu mambo ya mapishi na kila kitu. Je, hii ability na hichi kipaji cha kupika umekipata wapi?
Kipaji cha kupika hiki ni mamangu. Mamangu alinifundisha kupika nikiwa mdogo sana. Alianza kunifundisha kupika nikiwa mdogo, alikuwa ananilazimisha kupika hata chai. Time labda tumepika ugali labda nyumbani, ananiwekea tu mboga, alafu ananiambia ugali nipike mwenyewe. Japokuwa tulikuwa na dada wa kazi, lakini mama alikuwa hataki kabisa tusijue kupika. Na sio mimi tu, ni wote katika familia yetu, hadi wanaume wa kaka zangu pia walikuwa wanafundishwa kupika. Mama akipika basi lazima ukae naye pembeni, umwangalie, ukate hata kitunguu. Wakati niko mdogo nilikuwa nahisi mama yangu hanipendi. Nilikuwa naona kama ananitesa mpaka nikawa najiuliza kwani huyu mama ni mama wa kambo au ni mama yangu kabisa? Kwa sababu dada wa kazi yupo. Ni kwa nini mama anatuforce tupike, tuamke asubuhi, tufanye usafi? Yaani ilikuwa tunafanya kazi nyingi sana. Tulikuwa tunafanya kazi nyingi kuliko hata dada wa kazi. Mpaka nikawa yani nachukia kuna kipindi.
Lakini kumbe alikuwa ananitengenezea jambo kubwa sana katika maisha yangu. Namshukuru sana mama yangu, amenifundisha vyakula vingi sana. Nimejua kupika vyakula vingi sana katika umri mdogo sana. Kwa hiyo ndio maana najua sana kupika, kwa sababu hichi kipaji mama yangu alikikuza tokea ukiwa mdogo. Na mimi napenda kupika, hakunichoshi kutokana na hiki kitu kiko ndani ya mwili wangu. Hata usafi, ndio maana jiko langu unaliona safi kama hivi. Mama alinifundisha kusafisha, kupiga deki, kuosha vyombo. Hakubali ulale kama vyombo ni vichafu. Kabla hatujaenda kulala ni lazima tuoshe vyombo na kusafisha jiko. Na asubuhi alikuwa anatuamsha asubuhi sana. Kabla hatujaenda shule ni lazima tufanye usafi wa nyumba nzima. Dada akiamka atafanya kazi nyingine. Kwa hivyo vitu nimekuwa navyo. Na ndio maana unanikuta hata nikipika nakuwa na nguvu, yani sisikii kama nachoka. Ni kitu ambacho kipo tu, kama ambavyo nakunywa hii soda hapa, yani najisikia tu na enjoy. Na nikipika pia huwa na enjoy sana.
Okay, asante Mama Mjengo. Je, unajua kupika vyakula vingi? Naona, najua. Je, kuna chakula gani ambacho kinakusumbua kupika au kuna vyakula ambavyo hadi leo vinakusumbua kupika?
Asante sana. Vyakula najua kupika karibia vyakula vyote vya Kiafrika kwa sababu mama yangu alikuwa ni mpishi mzuri sana au ni mpishi mzuri sana mpaka sasa hivi. Kwa hiyo alinifundisha vyakula vingi sana. Najua kupika katika vyakula vyote ambavyo nimefundishwa vya Kiafrika, najua kuvipika. Lakini bado nimeendelea kujifunza. Nilipokuja huku Ulaya nimeendelea kujifunza. Nimejifunza vyakula vya Kizungu, vyakula vya Kinigeria, vya Kiganda, vya Kighana, vyakula vingi mpaka vya Kithailand. Naweza kutengeneza hadi sushi. Kwa hiyo ni vyakula vingi na bado naendelea kujifunza. Japokuwa najua kupika na naendelea kujifunza. Kwa hiyo vyakula ambavyo vinanisumbua labda ni vile vyakula ambavyo ni vipya kwangu, sijawahi kuvipika katika maisha yangu. Hivyo huwa vinanisumbua, naweza nikapika mara mbili, mara tatu ndio vikaja vikawa sawa, lakini vyakula ambavyo nimezoea kuvipika kila siku huwa havinisumbui kabisa. Huwa napika vizuri sana.
Ah, safi sana Mama Mjengo, safi sana. Je, watu wanasema ukikaa na mtu ananukia na wewe utanukia. Je, kama mimi Baba Mjengo niko karibu na wewe, naweza nikapika nikajua kupika kama wewe?
Ya, kupika ni kipaji. Mimi nina kipaji cha kupika kwa sababu ni kitu ambacho nimejifunza tokea mtoto. Ni kama wacheza mpira unavyowaona wanajifunza mpira tokea mtoto, anakuwa na kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo kupika hiki ni kipaji. Unaweza kujua ndio, lakini hauwezi kunifikia kama mimi hapa kwa sababu mimi nimejifunza nikiwa mdogo sana. Lakini unaweza ukajua baadhi ya vitu. Kwa hiyo wanawake wasichoke au wasiogope kujifunza. Kujifunza hakuishi. Hata mimi najifunza na ukubwa wangu huu na bado najua kupika vyakula ambavyo nilikuwa sijui kuvipika. Kwa hiyo unaweza ukapika lakini labda hautonifikia kama mimi, lakini kuna baadhi ya vyakula unaweza ukavijua ambavyo sio kama zamani kwa huwezi kupika hata chai. Unaweza ukajua kupika baadhi ya vyakula virahisi virahisi au hata vigumu kama hicho kitu unakipenda, kwa sababu kitu chochote ni lazima ukipende, hata ukiwa mkubwa ni lazima ukipende. Basi kama unajifunza na ukipenda utajua kupika. Lakini hata kama ukiwa mtoto kitu ukiwa ukipendi inakuwa ni ngumu pia sana kukijua.
Je, wanawake wote sio wanapenda kupika, kuna wengine hawapendi kupika. Kwako wewe imekaaje? Ukiwa jikoni, how do you feel? Unajisikiaje ukiwa unapika? Haikukati kiasi fulani, hujisikii boring au vipi?
Hapana, mimi nikiwa napika najisikia vizuri sana, najisikia furaha na nakuwa na nguvu nyingi, haijalishi nimetoka kuamka au nimetoka kazini. Mimi napenda kupika na kupika kuko ndani ya damu yangu au ya mwili wangu. Ni kitu ambacho nakipenda sana kwa sababu kwanza sipendi kula vyakula viporo, sijui vikae siku tatu, siku nne. Mimi napenda kupika vyakula vipya kila siku. Kwa hiyo mimi nikiwa napika nasikia furaha sana. Bora tu kitu ambacho nataka kukipika kiwepo. Kikiwa kitu ninachotaka kukipika kipo, basi mimi huwa sina tabu ya kupika, huwa nasikia raha, naweza nikaweka mziki hapo, nikacheza huku napika, au nikaingia live na mashabiki wangu wa Facebook au TikTok, nikapika nao kwa pamoja. Kwa hiyo mimi kupika napenda na huwa sichoki, huwa na enjoy sana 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 ninapopika.
Sawa Mama Mjengo. Na je, wewe huwa unapenda chakula gani? Yaani your best favorite food.
Asante Mama Mjengo, mimi napenda vyakula vingi sana, lakini chakula ambacho napenda best ni ndizi. Napenda ndizi za aina yoyote ile, iwe za nazi, ziwe mbichi, yawe matoke, yawe mzuzu. Napenda sana ndizi, ziwe za kukaanga, za kuchemsha. Yaani ndizi ni chakula ambacho nakipenda sana kuliko vyakula vyote. Yaani kwa mfano nikienda wanakouza chips pale wakiniambia kuna chips mayai, sijui ndo chips zege, alafu kuna ndizi za kukaanga. Mimi nachagua ndizi kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda sana sana. Lakini vipo vyakula vingi ambavyo navipenda, lakini ndizi nazipenda na haipiti wiki lazima nile ndizi.
Sasa jikoni kwako hapa kuna vitu vingi, vyakula vingi. Sometimes vyakula vinaweza vikapungua ndani ya jiko lako. Je, kuna chakula gani ambacho huwa akiishi ndani ya jiko lako? Yaani kwamba hata vitu vyote vitakosekana, lakini vyakula hivyo havikosekani, lazima viwepo.
Mimi na huwa nafanya shopping kwa wiki mara moja, lakini vyakula ambavyo lazima viwepo, mfano mayai. Mayai huwa hayakosekani kwenye friji yangu. Lazima niwe na mayai, lazima niwe na yogurt, lazima niwe na matunda, lazima niwe na mkate, nyama ya kuku, nyama ya mbuzi, samaki, yaani hivyo vitu ni vitu lazima viwepo. Juice pia lazima iwepo ndani ya friji yangu. Soda kama hizi lazima ziwepo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vyakula, mfano mayai kama nilivyokuambia, mayai, sausage, sababu nakula mayai na sausage kila siku ninapokunywa chai na mkate. Kwa hiyo lazima vitu kama hivyo viwepo, havipunguagi na huwezi kuvikosa hapa ndani. Au juisi fresh ambayo nimetengeneza, matunda fresh pia lazima uikute ndani ya friji langu.
Kwako hii imekaaje? Kwa sababu watu wengi wanavyojua tradition culture za Ulaya. Wewe najua maisha yako, nusu ya maisha yako umeishi Ulaya. Na unajua Ulaya wana ile human rights, wana ile haki sawa, yani mwanamke na mwanaume ni haki sawa.
Ndio.
Je, kwako wewe imekaaje? Maana kila siku wewe unapika. Watu wengine wanavyojua wao kwamba wanawake wa Ulaya huwa na zamu na ume zao kwenye kupika au kwenye mambo yao. Je, mume wako ana zamu kwako wewe ya kupika au imekaa kaje?
Asante sana kwa swali lako, linafurahisha, linachekesha, lakini asante, nitakujibu vizuri sana. Ni kweli huku Ulaya kuna haki sawa sawa. Mfano mtu anapokuwa na mume wake lazima muwekeane zamu ya kupika. Kama wiki hii napika mimi, basi kazi yako wewe ni kufanya usafi, ramba na kuchukua watoto shuleni. Wiki ijayo na mimi naweka zamu yako kupika, na mimi nachukua watoto shuleni au nafanya usafi. Lakini kwangu haiko hivyo. Mimi mume wangu hawezi kupika nikiwa niko hapa. Mimi napenda kupika. Kwa hiyo napenda mume wangu ale chakula kizuri. Huwa mimi sina zamu yoyote na mume wangu. Mume wangu nampikia kwa sababu japokuwa naishi Ulaya, ndio niko na tabia zangu za Kiulaya kwa sababu maisha yangu mengi, miaka mingi sana nimeishi huku, lakini sio kwenye swala la kupika. Kwenye swala la mume wangu niko na heshima na namheshimu kama kacha yetu ya Kiafrika inavyosema au ilivyo. Namheshimu mume wangu, nampikia, namjali kama mwanamke. Lakini likija swala la kusaidiana, of course huwa ananisaidia labda kufua kwenye mashine au kufanya usafi na mashine. Naweza pia nikamwambia naomba unikatie kitunguu kama niko busy, au akanikatia hata kuku, lakini sio nimwekee zamu. Hiyo mimi kwangu haipo. Siwezi kumwekea mume wangu zamu eti mimi nimekaa naangalia tamthilia, yeye anapika hapa jikoni. Hicho kitu kwangu hakipo, japokuwa mimi ni mzungu sana. Mimi nina tabia nyingi sana za kizungu. Kwanza sipendi mtu anizingue. Mimi napenda kusema ukweli, mimi sio mbea, na sina magrupu, hata mwenyewe ukiniona, yani nipo kama nilivyo, napenda watu, sio mnafiki, niko na huruma sana, lakini pia sipendi mtu anidharau. Yani wewe ukinidharau mimi nitakwambia. Ukisema kitu ambacho kimenikwaza, sipindishi pindishi, sio nimtume mtu akwambie, nitakupigia simu au nitakutafuta nikuambie, bwana, hiki kitu sijakipenda. Haijalishi wewe ni mkubwa, ni mdogo, ni kaka yangu, ni rafiki yangu, na kuheshimu kiasi gani. Napenda mtu aniheshimu. Basi ukiniheshimu na mimi nitakuheshimu. Na mimi kumwambia mtu ukweli huwa siogopi. Siogopi kumwambia mtu ukweli. Hata mama yangu kama amenisumbua au amenikera, huwa namwambia ukweli, hapana mama, hapa unakosea. Kwa hiyo niko na adabu zangu japokuwa naishi Ulaya.
Okay, mama Mjengo. Na mara nyingi watu nakuona video zako nyingi nyingi sana, huwa upo jikoni unapika, unafanya vitu vingi jikoni. Je, kwani wewe ni mama nyumbani hufanyi kazi? Kazi yako ni kupika tu au kuna shughuli zingine ambazo unafanya?
Hapana, mimi sio mama wa nyumbani. Mimi nafanya kazi. Mimi nafanya kazi hospitali. Mimi ni nesi na manesi wa huku Ulaya ni kama dokta. Nesi wa Ulaya ni almost ni dokta wa Bongo. Kwa hiyo mimi nafanya kazi hospitali, huwa naenda kazini siku 5 au 6 kwa wiki. Kila wiki naenda kazini na kuaga na off siku moja au sometime nakuwa na off siku 2. Mimi napenda kupika, huwa mara nyingi napika nikiwa off au nikirudi kazini. Sababu naingia kazini saa 1 asubuhi lakini naondoka nyumbani saa 12.
Kwa hiyo nikirudi nakuwa labda saa 11, 12 za jioni ndio nahuwa napika chakula cha jioni. Kwa hiyo mara nyingi ukiniona hapa jikoni usizani labda mimi sifanyi kazi. Hapana. Mimi nikiamka asubuhi naenda kazini na watoto wanaenda shuleni na mume wangu anaenda kazini. Kwa hiyo jioni nikirudi ndio huwa napika. Napenda sana kupika, kwa hiyo nikirudi kazini hata kama nimechoka napenda tu nikae nipike chochote kile. Kwa hiyo kupika ni kitu ambacho kama nilivyokuambia kiko ndani ya damu yangu, kipo ndani ya mwili wangu. Kwa hiyo siwezi kurudi kazini nikala mikate wakati kitu cha kupika ninacho. Kama leo hapa nimetoka kazini nitapika vitumbua.
Sawa Mama Mjengo, swali la mwisho kwangu mimi. Je, Mama Mjengo, najua una magrupu mengi sana. Magrupu utataja, lakini najua una magrupu mengi ambayo watu wanakufuatilia, ambayo mengi wewe unajiita Kungwi Mama Mjengo. Kwa nini Kungwi Mama Mjengo?
Kungwi Mama Mjengo, mimi pamoja na kipaji cha kupika, Mungu amenibariki vipaji vingi sana. Amenibariki kipaji cha kuongea, naweza nikaongea jambo mtu akanisikiliza. Pia naweza kutoa ushauri na niko na mambo mengi sana. Kichwa changu mimi kina chaji, kiko na vitu vingi ambavyo Mungu kama ananiotesha. Kwa hiyo mimi kungwi maana yake ni mtu ambaye anafunza watu mambo mbalimbali ya kijamii, haswa wanawake. Kwa hiyo mimi ni kungwi kwa sababu huwa nawafundisha wanawake wengi mambo ya mahusiano na ndoa zao na maisha. Niko na magrupu mengi, niko magrupu ya ndoa na mahusiano, nipo na magrupu ya vyakula na niko na watu wengi sana ambao wamejiunga. Nipo na grupu kubwa sana Facebook linaitwa Kungwi Mama Mjengo. Ile grupu ukiwa na shida zako unaweza ukaniambia nikaliposti na watu wakaona. Pamoja na hivyo watu wengi wamenipa majina mengi. Mimi naitwa Madam Kungwi pia. Hiyo madam, unajua mimi nimekaa kimadam madam. Kwa hiyo watu wamenipa jina hilo Madam Kungwi. Japokuwa mimi mwenyewe napenda kujiita Kungwi Mama Mjengo. Kwa hiyo mimi najiita Mama Mjengo na wao wenyewe wananiita Madam Kungwi. Kwa hiyo Madam Kungwi pia ni jina langu na pia najiita Sweden Sweetheart. Sababu mimi ndo sweetheart wao hapa Sweden. Hiyo Sweden Sweetheart. Yaani napenda vitu vizuri vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Kungwi Mama Mjengo ni jina ambalo ni kwa sababu nafundisha watu mambo mengi ya ndoa na mahusiano. Sio ya ndoa tu, hata kama hujaolewa uko na mpenzi wako, naweza nikakufundisha, kwa sababu hata mahusiano yangu watu wengi sana wanayapenda. Wanaona kwamba mimi na wewe tuko na miaka mingi sana katika ndoa yetu, na watu wanaona tuko na furaha kila siku. Sasa wanashangaa tunafanyaje fanyaje? Kwa nini au sisi hatugombani? Kwa hiyo watu wengi wanapenda mahusiano yao yawe kama yangu, hata kama hayafanani kabisa, lakini kwa nini wao mahusiano yao kuna migogoro? Kwa hiyo huwa nawafundisha vitu vingi ambavyo walikuwa hawavijui, na kweli magrupu yangu yameponya watu wengi sana. Nimeshapata mirejesho mingi na mikubwa. Kuna watu wamenunuliwa mpaka magari na wapenzi wao, kuna watu wameolewa na wapenzi wao, kuna watu wamenunuliwa nyumba, kuna watu wamepelekwa, yani wamepata vitu vingi sana kwa sababu ya mafunzo yangu. Mafunzo yangu wakiyafuatilia, watu wengi sana wananishukuru na wananipenda sana sana sana, kwa sababu nafundisha vitu ambavyo walikuwa hawavifahamu hapo zamani na walikuwa hawajui wanakosea wapi. Ndio maana mahusiano yao yalikuwa na matatizo mengi, lakini napata mirejesho mingi mingi sana sana kwa sababu ya magrupu yangu.
Okay. Je, una magrupu mangapi? Magrupu yako?
Mimi nipo na grupu la Facebook ambalo linaitwa Kungwi Mama Mjengo, liko na watu wengi sana, wanafika hata watu 300,000. Nipo na grupu la Instagram pia najiita Kungwi Mama Mjengo, na pia nipo na grupu Telegram la Kungwi Mama Mjengo, nipo na grupu la WhatsApp na Kungwi Mama Mjengo, na pia nipo na grupu la mapishi la Telegram ni Kungwi Mama Mjengo pia. Lakini hayo magrupu jamani ni ya wanawake tu. Huwa magrupu yangu ni ya wanawake tu, wanaume hawahusiki katika magrupu yangu. Yaani mkikujua wewe ni mwanaume, kama hata kama ulivamia grupu bahati mbaya, labda huko mtu alikuleta umeandika jina la kike nikagundua wewe ni mwanaume, nitakutoa na nitakublock. Hayo magrupu yanahusu wanawake tu. Kwa hiyo kama kuna wakaka ambao wananisikiliza hapa wanataka wanawake zao niwafundishe mambo mbalimbali, mfano mapishi au mambo ya ndoa na mahusiano, basi wanaweza wakanitafuta inbox na nitaongea nao. Wanaweza wakanitafuta Facebook, kwa sababu mimi namba zangu za WhatsApp na Telegram huwa nawapaga wanawake tu, sitaki wanaume katika magrupu yangu. Kwa hiyo watu wangu wengi wa kwenye grupu langu wanazo namba zangu za WhatsApp, au kama una wewe ni msichana unapenda kujiunga, unaweza ukanitafuta baadaye hapa hata Facebook nitakupatia namba yangu.
Je, mapishi yako haya, sababu unapika vizuri, watu wengi wanapenda, wanafurahia.
Watu wengi wengi wanataka kujifunza na wengine pia unawafundisha jinsi ya kupika. Kwa nini usifungue YouTube?
YouTube ninayo, nimefungua YouTube japokuwa ni mpya, lakini nimefungua kwa sababu hilo swala la kufungua YouTube nimeshashauriwa zaidi ya miaka 5 iliyopita. Yaani watu wangu wananipenda mpaka wananiambia, Mama Mjengo, fungua YouTube kwa ajili ya mapishi na vitu mbalimbali. Kwa hiyo nilikuwa tu naona uvivu kufungua, ila nimefungua YouTube iko kama na mwezi hivi. Kwa YouTube pia natumia jina la Kungwi Mama Mjengo. Nimeamua kulipa jina la Kungwi Mama Mjengo kwa sababu ni jina kubwa sana kwangu. Ukisema tu Kungwi Mama Mjengo au Mama Mjengo, mtu anajua unamuongelea nani. Kwa hiyo YouTube pia natumia jina la Kungwi Mama Mjengo. Karibuni sana, msubscribe, like, kushare na kucomment. Ukienda YouTube ukiandika tu Kungwi Mama Mjengo utanikuta pale napika mabiriani, mapilau, manene. Karibuni sana katika YouTube yangu.
Asante sana Mama Mjengo, naona muda sio rafiki na wakati umetupa mkono kwa siku ya leo, na maswali mengi ya kukuuliza, sema muda, lakini next time nitakuja tena na maswali mengi ya kukuuliza. Nashukuru sana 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 kwa nafsi na ndani ya moyo wangu kabisa, nakushukuru sana.
Asante sana Baba Mjengo, karibu sana. Ila tu hapo kwa kuongezea, nataka tu kuwashauri wanawake wenzangu wanapokuwa wanapika wajitahidi sana kuwa wasafi. Mnaniona mimi hapa niko jikoni, nimependeza, nimeoga vizuri. Sio lazima ufanye makeup au labda uvae vizuri kama mimi, lakini unapopika kiusafi na chakula chako nacho kinakuwa kisafi. Unaona mimi navaa paka gloves kwa sababu napenda kupika chakula kisafi. Mimi kabla sijapika huwa naenda chooni naoga, nikishamaliza kuoga ndio nakuja hapa jikoni nakaa napika. Hata kama sijafanya makeup, siwezi kupika hapa kama sijaoga. Kwa hiyo mjitahidi kuwa wasafi, na hakuna nguo ya kupikia jamani. Nguo yoyote yako kama unaipenda unaweza ukavaa na ukapikia. So unachagua dera lako moja, mtoto wa kike limekuwa chafu, ndio hilo hilo unashinda nalo jikoni, unafutia unga, unafutia nini, kesho unalivaa tena hilo dera dogo umelinunua lina miaka 3 hujawahi kulifua. Sio vizuri. Jitahidini sana mpike kwa usafi, kwa sababu unapopika kwa usafi na chakula chako nacho kinakuwa kisafi. Karibu sana Baba Mjengo, nimefurahi sana kuja hapa jikoni. Leo nitapika vitumbua na baadaye nitakupa hata viwili uonje.
Oh, asante sana Mama Mjengo, nashukuru sana jamani, tukutane tena next time kutoka Mama Mjengo Online TV. Ni mimi mtangazaji wako Baba Mjengo, nikiwa mjengoni kwa Mama Mjengo hapa jikoni. Leo nimemvamia. Bye bye, kwa elimu sana.
Bye bye.